Nimetoa masaa 48 kwa watendaji wa kata wilaya ya Rungwe. Wao wamesharejesha shilingi milioni 70 kwanza. Ambaye hatarejesha maanake tunampa hiyo masaa 48. Hajarejesha atakwenda anaingia mahabusu. Na wanatakiwa ripoti wote pale kituoni. Na OCD simamia.
Hamna shida.
Na wakifika pale OCD kamata, weka mahabusu mpaka walipe hela zetu, unatoka. Akilipa anatoka. Kama huna hela ya kulipa basi ataendelea kukaa mahabusu. Tumeelewana? Umeona hao? Na wote wakamate, uweke mahabusu. Hata kama anadai, kuna mwingine anadaiwa shilingi 662,000. Kuna mwingine anadaiwa milioni 9. Kuna mwingine anadaiwa, kama kuna mtendaji kweli, mtendaji wa kata Gelvas Danford Katoto anadaiwa milioni 9,574,000, kazitia mfukoni. Utamkata mshahara mpaka lini aweze kurejesha hiyo pesa? Hiyo si sawa. Mtu ameenda benki amechukua mkopo, alafu mnamkata sio 114,000, atamaliza lini kwenye milioni 9? Kamata, weka ndani. Na wapeni, nawaambieni kabisa hapo benchi lenu nyie la usalama, chekeni na hili. Uwaga si cheki, uwaga ninachokifanya mimi. Kama unaipenda sana Rungwe, hutaiona Rungwe, unaondoka, utaenda kutumikia sehemu nyingine. Afisa utumishi uko wapi? Wewe umesimamisha wangapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipata maelekezo ya kwamba tuwasilishe wote wanaodaiwa kwenye chombo cha uchunguzi wa mali TAKUKURU na kuwatafuta wote ambao walitoroka kazini, mtumishi mmoja ambaye ni mtumishi wa chombo cha polisi.
Nipe orodha ya watendaji ambao wanadai. Leta. Bambulege, mtumishi wa nini? Hubili, Jeremia Mwawa anadaiwa milioni 2,537,000. Hubili anadaiwa milioni 6. Gelfas anadaiwa milioni 9. Na hizi pesa nyinyi ndio mlikuwa mnazitumia. Mnazichukua juu kwa juu watumishi. Mmechukua pesa mbichi, haijaingia kwenye akaunti, nyinyi mmeichukua juu kwa juu.